Bwana niondoke bwana. Wewe hali uioni, hali wewe ilivyokuwa ngumu hii. Wewe huku na wana kutosha.
Mimi buku hainitoshi. Sasa unaniachiaje buku?
Acha shati bwana.
Nikuachie ili mimi buku hainitoshi, mimi nitapika nini mpaka kila kitu kitoshe, eh?
Sikiliza nikwambie, mimi sina hela nyingine zaidi ya shilingi 1000. Umeelewa? Sasa kama unataka niondoke na ibuku ubaki tumbo wazi, sema mimi nikuachie hivi hivi.
Yaani wewe mume wangu ushazoea tabia kila siku unaniachia buku, kila siku unaniachia mimi hainitoshi. Sasa hapa mimi napika nini mpaka hivi? Yaani wewe mwanaume wewe.
Sikiliza nikwambie. Chukua 1000, nenda dukani, kachukua unga, kanunua na dagaa. Dagaa la mbwa lile unatoa vichwa, unalikaanga hapo, tunalioshaosha na maji ya moto, unakula.
Sasa mimi buku hainitoshi kwa chochote. Mbona mume wangu unanifanyia hivyo lakini eh? Unamaanisha ni kila siku ya Mungu unaniachia buku, kila siku buku, mimi buku hii inanitosha nini? Sasa hapa nanunua nini? Mkaa bado, mafuta bado, kila kitu bado. Mbona unakuwa hivyo lakini?
Hali yangu unga unga mwana, niende huko kijiweni nikiomba 200 huyu begani ndo inapatikana hiyo. Umenielewa? Sasa usilete dharau. Usilete dharau. Mimi hela naitafuta kwa uchungu hiyo. Sometimes nakula matusi kwa kijiweni ndo naipata hiyo hela. Kwa hiyo chukua hiyo buku, kapike, ukachukua unga, upike ugali ule. Ukishindwa nenda bondeni kachukua spinachi, sijui kachukua majani ya mboga, ukoroge ukoroge ugali ule.
Wewe Mungu unanidanganya ndio unapenda unaniambia mimi buku mimi hainitoshi.
Buku inakutosha chana, mimi naondoka zangu mishemishe sasa, sawa? Ingia ndani fanya harakati. Na nikirudi nikuta ugali. Sasa lako ugali wewe peke yako, hela nyingi hiyo. Hakikisha uomba wote unatoka.
Kutoka huko.
Unajua bwana, haya ndo mapenzi mke wangu. Yaani unamwachia mwanamke buku, unakuta ubwabwa, unakula pilau, nyama na juisi juu. Haya ndo maisha.
Ndio maana unajishauri kila siku nyumbani unaacha buku, unajua tu kabisa ukirudi utakuta vitu vizuri.
Sasa mke wangu nikikuachia 5,000 utapika jungu zima la pilau, utakula jirani jirani. Sasa mimi nakuachia buku.
Ah, kumbe ndio ushazoea eh?
Lakini hiyo buku yake
Au vipi?
lazima nizoee mke wangu bwana, unanipenda.
Nakuta manjumati manjumati.
Manjumati nini? Sasa kama leo yale maini ulivyoyafanya umekaingiza fulani hivi. Umetia nyanya kidogo, sijui mdalasini, eh? Alafu mbona imekuwa njano njano, umechanganya sijui na binzari.
Wewe naye wewe. Yaani wewe mwanaume, yaani haya bwana mimi hata siongei sana.
Sasa leo unavyonisuka hivi nikipita kwa mtaani watu watajua mimi ndo yani sijui ndo mtu gani, sijui kama sharobaro fulani kwa Mantoni hivi.
Kwa nini?
Suka mnyoosho, sijakwambia usuke sijui nani. Usisuke dawa mbu, suka mnyoosho.
Si ndio nakusuka mume wangu mnyoosho eh?
Mnyoosho sio dawa mbu.
Ah, sikusuki damu bwana.
Sasa hakikisha kesho nitakuachia kama 1200.
1200.
1200 kwa
Alafu
sasa unataka kubisha au?
sikubishia. Sasa 1200 hiyo nipike nini na nini?
Wewe 1200 wewe kama ninavyorudi pika, yani kama siku ninavyorudi vile ninavyokuta vyakula vile ndio upike hivyo hivyo.
Kweli?
Hakikisha pika hata kuku kidogo.
Na nini?
Nani bobo mweusi pilau, roast pembeni.
Nani wewe mwanaume wewe? Usijali, mimi ukiniachia 500 utakuta vitu vizuri.
Sasa nashangaa kwa nini kuna muda una panic, yaani una panic, una panic nini?
Ushazoea.
Wewe ukiachiwa buku hiyo ndo hali yangu.
Haina paniki kutokana na nini? Mimi roho inaniuma, sikana uniachie buku mume wangu eh. Mimi roho inaniuma. Ndio maana lazima nikubwakize kidogo, lakini muda mwingine ukirudi unakuta vitu vizuri vizuri.
Wewe vumilia tu mke wangu sawa. Hii ndo hali yenyewe ilikuwa kwa maisha magumu humu. Wewe angalia kina Msolo anabeba chumvi, hali mbaya. Hali ngumu. Mkeo kamkimbia kwa nini? Hali ngumu.
Haya.
Twendege basi chumbani, mimi nishachoka kukaa hapa.
Haya.
Chakula kinafanya kazi tena hapa.
Wewe tena kuna kutamu. Haya bwana.
Kipala, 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 kipala. Mambo vipi?
Kama unavyoona.
Inakuwaje?
Hii inakuwa vipi sasa?
Shokali au sio?
Hivyo hivyo mwanangu.
Naona mwanangu umekaa tu kijiweni hapa unajiachia mwanangu.
Hajaachia wapi mwanangu Cholo? Maisha magumu haya, haujui mwanangu.
Sasa maisha magumu kivipi wewe? Wewe unakaa kule kijiweni afu unasema maisha magumu, wewe ndio uko survive huko. Sasa tumeshatoka kusurvive, tushatoka kupambana ndo tumekulia. Sasa tunakuja tuje kukaa kijiweni.
Wewe si una hela za ulisi ndugu yangu ndo maana.
Sasa ningekuwa na hela za ulisi ningekuwa nakaa hivi na shida shida zangu hizi. Mambo magumu babu.
Haya bwana ndugu yangu, maana maisha magumu hapa ndugu yangu, yani hata sijui yani kama ningeoa mimi sijui ningekuwa vipi mwanangu.
Mke wangu kwa vipi? Mimi mbona nimeona fresh naishi fresh tu. Mimi nimeona naishi na mke wangu fresh tu.
Kumbe ukioa maisha kidogo kwa mazuri.
Maisha ndo yanakuwa vizuri, afu Mungu pale ndo anakufungulia. Sababu angalia mimi kila siku nikitoka nyumbani naacha buku, nikiacha buku nikirudi nakuta mke wangu kapika ubwabwa kuku au wali nazi pamoja na mbuzi au wali na ng'ombe fresh na nakula. Naacha buku kila day.
Yaani mkeo tena unamwachia buku tu?
Buku.
Na fresh ukirudi nyumbani kuna ng'ombe.
Buku, naacha buku. Anapika pilau pale au wali samaki, na nikirudi na juisi ananunulia au soda. Nakula kitumbo juu na wasiwasi gani?
Kuwa makini lakini ndugu yangu.
Umakini wa nini sasa?
Unaweza kukuta wauni wanakusaidia.
Ah, wapi? Mke wangu muda wote yupo nyumbani. Muda wote mke wangu yuko nyumbani, hana pa kwenda, anatulia tu mtaani.
Yaani wewe utoke, yani utoke nyumbani muda wote na uko nyumbani uko naye.
Ah, mimi si ndo kama hivi nazurura zurura nikirudi pale, yani pale mimi nikitoka asubuhi, unajua kurudi pale saa 12 saa 1 usiku.
Ah.
Eh.
Sasa mimi nakushauri ndugu yangu. Kuwa makini sana kwenye swala hili. Kwa sababu unaweza kukuta anakuletea mtoto afu mzee ufanani naye.
Oh, hizo za tulia.
Mtoto anakuta ndevu hana.
Oh, mbinde hapo tutagombana.
Sasa sina kuchana mwanangu.
Mke wangu mimi namwamini 100%. Umeelewa? Na mimi vile vile ananisaidia sana. Kutokana mimi nikiacha buku, yeye mwenyewe anajiongeza kama anachukua 5,000 yake elfu ngapi anaongezea.
Sasa Cholo, kama una mind ugomvi, wakati mimi nakushauri kama mwanaume mwenzio ujue. Sawa? Kwa sababu mimi sitokubali ni mwanao au vipi? Mwanao tayari kashazaliwa mtoto wa kiume nini meni boy au vipi? Alafu baadaye linakuwa kubwa naenda uzeeni, ndevu halina nini?
Ah.
Unajua?
Unaanza kuleta dharau, au si?
Bishoi. Mimi sina kuelekeza mwanangu.
Una point, acha mimi nende zangu nikazule nikatafute mishemishe zingine. Sababu unaona una point.
Ah.
Unaanza kusema mke wangu, mke wangu, mke wangu ni.
Ila kuwa makini.
Mke wangu mdoto mama wa nyumbani katulia nyumbani.
Kuwa makini kwa sababu haiwezekani uache jelo buku alafu unakuta chips, unakuta mayai nini umebanguliwa au vipi?
Ah.
Fresh chumvi kidogo nini? Yaani uje hata kwambia lete ndimu.
We mchawi tu unaona donge, mimi naacha buku nyumbani nafuta kuta msusi mzuri naanza kuleta dharau. Hiyo hizo donge.
Yaani Cholo bwana, mimi nakushauri kitu cha maana.
Nakula kisamvu kila siku mimeno inaharibika toka mchawi nini wewe?
Yaani Cholo, mimi nakushauri vitu vya maana Cholo, alafu unanichukulia poa au sio?
Toka huko mpala wewe.
Angalia mwanangu, mpala ninao ndio, si mpala wa babu. Mimi nimelisi. Hawa watu wengine akili hawana kweli hao. Yaani kanikuta nimekaa zangu kijiweni hapa nimetulia nini? Japokuwa maisha yangu magumu vile vile, mke anamwachia buku mke. Hii, Ucholo vipi huyu? Ucholo akili hana kweli. Huyu. Hey, huyu anapelekewa moto mkewe.
Nakwambiaje? Lile danga la juzi limerudi tena. 20,000 limeniachia. Hivyo hapo. We. Tena nasubiria tena hapa leo, nakwambia kumechia hela nilizozipata jana na leo tena nataka zipite zaidi ya zile za jana. Hivyo unaelewa? Ila leo shoga yangu zangu mwenyewe nimewahi. Nimeamka sina hata mia. Hivyo nimekaa hapa nakwambia nasubiri. Wewe si unachagua bwana.
Uamkuti.
Wewe unachagua bwana.
We.
Mimi mwanzo sichagui, litakalotokea mbele yangu hilo hilo.
Ayo shoga. Ah, mimi leo mwenzangu leo lolote leo hata kwa mpalange twende mwenzangu.
Nabeba.
Wewe hivyo sina hata 50 hapa yenyewe.
Yaani leo sijui utaniwahi vipi kwa mfano. Hela niliyoipata jana, yaani leo nataka izidi zaidi ya ile.
Wewe una
Eh?
Nawe.
Wewe vipi bwana?
Wewe unioni?
Wewe unioni?
Unioni?
Wewe si mtu mzima wewe.
Mtu mzima.
Tu mtu mzima tena mimi mtoto mdogo mdogo vile
Wewe mtu mzima. Na sasa na wewe usiniforce sasa dada. Alafu mfupi kwa mtoto mdogo mmaliza shule juzi.
Kwa mimi unioni? Utu uzima huo utu uzima gani?
Bwana mtoto mdogo alomzaa yeye na mdogo gani?
Sawa sawa sawa.
Twende basi nikakuonyeshe twende.
Bei zikoje leo? Subiri ni kwanza bei zikoje leo?
Haya, sasa kila siku kwani unioni jamani eh?
Nakuona.
Sasa
Kisuzuki hicho. Kidogo dogo.
twende basi, maneno mengi tumalizia huko huko.
Huko huko.
Tuingie huko.
Lakini sasa wote hamna mvuto, hamna anayenivutia.
Wewe vipi?
Ah, subiri bwana dada bwana, biashara maongezi na biashara mapendekezo. Mimi nitapopenda utaona mwenyewe nachukua toa hela tukafanya kazi.
Bwana mwache tu.
Haya wewe.
Niangalie, unanionaje? Unanichukuliaje?
Oa, subiri kwanza. Wewe si mke wangu wewe? Wewe si mke wangu wewe?
Mimi mke wako? Mimi sio mke wako, mimi nipo kazini hapa.
Yaani upo.
Mimi ndo kazini. Kwa hiyo
Yaani upo kazini vipi? Yaani kwa hiyo unaniambia unajiuza, si ndio?
ndio ndo kazi yangu. Ndo kazi yangu unaponiachia buku kule nyumbani.
Wewe koma wewe. Babu.
Twende basi eh.
Nenda.
Twende tukaelewane jamani eh.
Niache bwana. Mpumbavu. Chukua vitu vyako twende nyumbani.
Twende nyumbani siendi. Siendi nyumbani. Twende tukamalizane au nipe changu.
Leo disco limeiga Masai.
Niache bwana wewe, sikiliza. Unajua wewe mke wangu, alafu mimi nakuheshimu.
Hali ya leo, hali ya hewa
Wewe mimi
Lakini
leo.
sio mke wako.
kwa nini unafanya vitu vile?
Mimi nipo kazini bwana. Wewe unapata chiaga buku nyumbani unachukulia nini? Unachukulia poa nini bwana? Kama unataka nende huko.
Kwa hiyo ndio biashara yenyewe na mimi.
Ndio biashara yangu kila siku unaponiachia buku ndio biashara yangu, sijui nielewe.
Ah.
Mbona mix asubuhi asubuhi?
Oh.
Kama vipi kama unitaki mimi basi kaishi nao wale pale, sijui umenielewa. Unacholia nini? Unayataka mwenyewe. Mimi sililii hapa.
Mke wangu kumbe unajiuza.
Najiuza kila siku. So siku moja kila siku.
Njoo bwana.
Sikiza mke wangu. Sikiza.
Kalale nao wale kama mimi unitaki kalale nao wale.
Ah, sikiliza hapo maamuzi ya kiume yanafanyika, twende nyumbani.
Siwezi.
Twende nyumbani. Twende nyumbani.